Vuta. Na unadhani haya maisha ya Kiteto kwa hiki kinachoendelea, wananchi watapata manufaa kutokana na huu utawala wa sasa unavyoutazama?
Kwa kweli ningelikuwa nina uwezo, kama ingelikuwa nina uwezo wa kumwambia Mheshimiwa Rais aje akaangalie kilio cha watu, akaangalia mambo yanayofanyika hapa, basi yeye mwenyewe ajue kwamba jina lake linachafuliwa. Mfano hai hii ya hapa, mimi naambiwa toka kwa sababu amri imetoka kwa mkuu, bila kujali matendo yangu, bila kujali matendo ambayo iliyofanyika na uongozi wa zamani na hali halisi unavyoona ya chakula ndio hii. Mimi baba, mimi toka mwaka 1961 Tanganyika wakati ule ilipata njaa, lakini baba wa taifa, namuombea Mwenyezi Mungu amlinde huko, alienda kule Marekani akaenda kaomba chakula mahindi manjano, na shuleni lilikuwa imeletwa unga maziwa ambao watoto wanakorogewa shuleni, ambao shuka nyeupe Marekani ambayo watu wamekamatana hivi, imeandikwa sisi kwa sisi, haikuombwa nyama. Mwaka 1974 njaa ilitokea, ilienda ikaombwa buluka, tumeletwa ile ngano buluka, tumeponea hiyo, lakini haikuombwa nyama. Mwaka 84 njaa ilitokea tu hivyo hivyo. Mungu amjalie baba wa taifa huko aliko. Mungu angelikuwa na uwezo kufufuka, kuna mengi ambayo atakaona atalia machozi kwa matendo iliyoko sasa hivi. Kwanza hakuna kitu chenye uhai, hata watumishi hao wote, ili mtu aende kwenye ofisini lazima ale chakula. Lakini leo hii chakula ambayo ndio unaombwa duniani kwenye nchi nyingine inalishwa mifugo ambao kuna magereza, kuna vyule mashule mengine, kuna mahospitali. Serikali ingeilinda ile chakula. Kama wale watu wamekosea na wanaonekana sio halali walime huko, basi ile chakula mahindi kama haya ingelindwa, watu serikali ije kavune, magereza ichukue, wanajeshi wanayetulinda wapelekewe chakula hiyo, kwa sababu imetoka kwa wazazi wao, haina uchungu. Lakini leo hii mfugaji, mimi mfugaji naambiwa nichunge chakula kama hii, lakini nikirudi nyumbani naenda kutafuta ugali wa kula wakati nimechungia chakula. Maendeleo itakuwa wapi? Maendeleo hakuna.